Lovers, karibu tena ZEZETV. Happy New Year, heri ya mwaka mpya kwenu. Jamani, let us make things happen kama hii diary yangu inavyosema. Leo nataka niwaonyeshe my favorite za December. December to January, sababu mwezi huu ushageuka kwa January. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe vitu gani nilivyovipenda na nikavimiliki vya December hadi kuelekea January. Kumbuka tarehe 14 is my birthday. Happy birthday to me in advance. Nianze tu na hii diary. Diary nimepewa kama zawadi. Of course ni pre, wanasema pre gift za my birthday. Wameanza kunipa sababu mwaka umeanza na ni vitu mimi napenda. Hii tutaikuwa tunaiona sana sababu kwamba nimeanzisha kitu kinaitwa Zeze Kibubu Challenge, na hili ndio litakuwa ubao wangu wa kuelekeza nyinyi jinsi ya kufanya challenge hii ya kusave pesa. Kwa hiyo hii ni kitu kimoja ambacho ni favorite yangu ya December to January. It's just a wanasema nini, ni diary of course, sababu ina sehemu za kuandika na nini. Thanks to Hadija Mwanamboka ndo alileta hii zawadi. Na kuna hii hapa nilipata kama tulivyoenda kwa Mustafa Sanari, nayo ni notebook kazuri kadogodogo kanabebeka kokote nitakapokuwa nako. Kwa hiyo pia nacho nitaendelea kukiona sana kwa mwaka 2018. Kizuri zaidi nina diary kama wote mnajua diary hizi zipo, lakini nafurahia zaidi sababu imetoka NMB. NMB karibu yangu imenijali na kunipatia diary ambayo nitaweza kupanga mipango yangu yote, na Zeze Kibubu Challenge itakuwa inahusika sana humu pamoja na NMB. Karibuni ZEZETV. Tuendelee. Mwezi December to January nimepata vitu tofauti tofauti kwenye fashion, kwenye vitabu vya kusoma, kwenye mambo ya decor na mengineyo. Kwa kuanza tu naenda kuwaonyesha my decor, yani vitu vyangu vya kupamba because nyumbani, chumbani, sebuleni na jikoni. Wacha tuanze na hii kutoka Fashion Desire. Niko na hii hapa. Mnaona hii console table kwenye favorite yangu ya mwezi uliopita, mwezi Novemba, nilionyesha kwamba nina console table na nataka kuipamba. So Fashion Desire ameanza kunipambia na hii ni moja ya kitu ameleta kwa ajili ya hii meza. Nitawarekodia jinsi ninavyopamba console table yangu na msishangae mtakutana na hii lamp table, yes, lamp table. Kwa hiyo hii ni moja ya my favorite kutoka Fashion Desire. Kingine ni hii hapa, ni flowers, ina maua, japokuwa maua yetu ni artificial. I hate artificial but it's okay. Inapendeza ikiwa juu ya meza yangu, na hii ni moja ya favorite ya this month. Kwa hiyo nimefurahi kwa hii, na hii inakuwa inapamba my console table, pia naweza kuiweka kwenye coffee table ya sebuleni kwangu. So this is one of my favorites ya December January. Kingine cha decor nina, can you guess what's this? Hii imetoka Fashionista Home. Kumbuka Fashionista Home ni wauzaji wa vyombo vya nyumbani, wanauza nguo, lakini mimi hiki ni cha nyumbani. Mwenyewe nilivyoiona I was like surprised, sikujua ni vitu gani. Sasa naomba tu unbox mimi na wewe kutoka Fashionista Home. Hata nilikuwa sijaibidua bidua. Yes. Hizi ni set ya chupa ya kuwekewa vinywaji vikali, naambiwa kama mnavyoona, vinywaji vikali. Tamu zaidi ni chupa yake, naipenda hatari, it's one of my favorites. Naomba tu unbox pamoja mimi na nyie ili muweze kuona, na wewe ukitaka ya kwako nenda Fashion Home, wapo Dar Free Market, unaweza kupata hizi vitu vya jikoni, vya nyumbani, furnitures na kadhalika. Nataka tu unbox mimi na wewe, ndio maana nikasema wala sifungui. Huku naweka kinywaji changu na hizi seti ya watu wawili as Miss and Mrs., you get your friends. So this is one of my favorites ya last month. Wewe kwako utaipata Fashionista Home. Asante Fashionista Home. Hivyo ni baadhi ya vitu tu vya home decor nilivyovipata mwezi huu. Sasa kuna kama kawaida nimesema najifunza kusoma. This is what I'm reading right now. Inaitwa Capture Your Style. Huyu Capture Style ni kitabu hiki cha huyu ni blogger.
Wanaita public figure, anajiita I'm a Song, anatumia jina la Song of Style huko Instagram, na ametoa kitabu kuonyesha jinsi ya kutumia Instagram, jinsi ya kupiga picha, app gani za kutumia, wapi ufollow na vitu kama hivyo. So hichi kitabu ndio nachokisoma sasa. Usijali, nikishasoma nikikielewa nitaamua kushare mimi na nyie kwenye social media zangu. So endelea kunifuata. Kikubwa zaidi, kama mnavyojua, mimi ni Oriflame By, na kuna new catalog imekuja kuanzia March to, I mean January to March, na hii ni catalog mpya, ina bidhaa mpya tofauti tofauti ikiwemo, ngoja niwaonyeshe, kuna hizi mask hapa ziko, utazipata ukizihitaji nitakuonyesha. Tuna new perfumes, kuna new perfumes inaitwa Georgia ya kike na ya kiume, hizi hapa. Kuna lotions, kuna mascara ya Colorbox. Mnakumbuka Colorbox niliwaonyesha kuna lipstick, sasa wameleta mascara yake. Kuna vitu vingi vingi tu kwenye this new catalog ambayo itakuwepo hadi mwezi March. Kuna hii last time nilionyesha lotion, sasa wameleta shower gel, wameleta na sabuni ya kipande, ya kuogea. Kuna hizi shampoo ambayo iko 2 in 1, shampoo and conditioner, shower gel na sabuni pia. Yes, na hivyo vingine ambavyo nimekuonyesha. Ukivihitaji kwa zaidi, wasiliana na mimi, nitakuelekeza jinsi ya kupata nawe Oriflame By. Okay, Khadija Mwanamboka amelaunch brand yake inaitwa VVK, akikuwa akiwa ana produce au ana promote bidhaa za Tanzania kwa kutumia kanga, vitenge vya Tanzania vinavyotengeneza Tanzania, na hii ni moja ya collection yake ambayo ameita jina la Shamim kama mnavyoiona hapa. I wish nitawavalia muone kama mtaielewa. Mtaielewa. Yes, iko 2 in 1 kama mnavyoona. Huku nje ni kitenge, ndani ameweka hii ya Kimasai. Can you imagine leo naweza kuvaa kwa kitenge, kesho nikavaa ya Kimasai. Maybe naweza kupiga picha ukaiona zaidi nikiwa nimevaa, ila ni moja ya collection ya Khadija Mwanamboka ambazo anaziuza kwa bei ya jumla na reja reja. Wasiliana na Khadija kupata collection yake ya VVK. Na iko kwenye package nzuri tu kama hivi unavyoona. Na package. Thamini vya kwetu. Na top hii kutoka kwa Mgese Sisi, kwa hapa huwezi kuielewa, but nitaivaa nadhani, then nitawaonyesha jinsi ilivyo. Ni ya wrap kama mnavyoona, it's a wrap top kutoka kwa Mgese Sisi. Na top nyingine kama mnavyoona is a lace material, hii kutoka Fash Bongo Shopaholic. Huyu ni muuzaji wa bidhaa za mtumba lakini classic. Kama mnavyoiona top yangu imetoka Bongo Shopaholic. Ni mtumba hii jamani. Msihofie, mwende nanyi mkajisevie za kwenu. Si pia ni wrap top kutoka kwa The Glamorous. The Glamorous hii ni top nayo kama mnavyoona. Yaani hii 2018 mimi ni mambo ya marap tu. Top nayo hii kama mnavyoona ni ya floral print. Nikiivaa nitawaringishia, nitawatag na mtaielewa zaidi. Niko na gauni hapa la kitenge limeshonwa na Bunuzi. Huyu ni designer, upcoming designer. Yupo lakini yeye kazi zake anafanya kitchen chini. Ni moja ya kivazi alichonishonea ambacho amenishonea mwaka huu actually, maana hata kukivaa bado sijakivaa. Hii inatoka Bunuzi. Nikikivaa nitawatagi, mtaelewa zaidi kazi za Bunuzi. Kuna gauni hapa, hili naomba jamani siwafungulia, ila eleweni hii gauni is special for my birthday, nimeletewa na The Glamorous. So nikivaa mtaiona kwa full, ila eleweni this is one of my favorite ya December to January. Na nimalize na hii. This is my gift also, ni bag ya kwenda beach, kwenda cruise boat, mengi nitajionea. Ina swimming costume, the white one kama mnavyoona. Shangaa siku nikiwepo nimeingia humu ndani itakuwa hatari, but this is the favorite ya January to December kutoka kwa my sisi, mdogo wangu mwenyewe wa kweli. Let's unbox mimi na wewe. Kama unavyoona, it's Shamim from Dubai Island. Tuna unbox mimi na wewe. Oh, it's the new shoes. Actually hizi zote ni birthday gift. Kama hii imetoka The Glamorous. Wewe utapata cha kwako The Glamorous.
Pangieni kiatu kitamu. Si mnajua dada yenu sasa nisivyojua kutembeleaga hivi viatu, eh? Lakini hiki tutakomaa nacho. Tutakuwa tunapigia hata picha. This is my new shoes. Kweli 2018 nimeamua. Ni hayo tu kutoka kwenye favorites zangu za December to January. Bila shaka umefurahia nilichoshare, na tafadhali subscribe ZEZETV, sababu mwaka huu kama nilivyoona, kama mlivyoletewa hiki kitabu inasema make things happen. Tukazane kutimiza malengo yetu. Subscribe ZEZETV ili uweze kujua malengo yangu mimi na mengi ambayo nimejiandaa nayo. Follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashion. Asante kwa kuangalia. Make things happen.